Shukran sana Teresa kwa taarifa hiyo. Na tukielekea kule China ni kwamba katika makala yetu ya Ifahamu China leo hii tunaangazia jinsi wakazi wa China wanatumia teknolojia za kisasa kuzalisha maua na vilevile kuimarisha uchumi. Tazama.
Hujambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Mkoa unaojiendesha wa Xinjiang kaskazini magharibi mwa China umebarikiwa kuwa na rasilimali nyingi ikiwemo maua, na wakazi wa huko wanabadili kuchanua kwa maua kuwa biashara maarufu kuchochea ufufukaji wa huko. Mwezi Mei, maua katika rangi angavu za njano, nyekundu, pinki na nyeupe yanachanua katika kaunti ya Yining, wilaya ya Ili na kuvutia wageni wengi. Miaka michache iliyopita, eneo hilo ilikuwa ni ardhi kame. Kutokana na juhudi za serikali ya huko za kuboresha ubora wa udongo na kuweka vifaa vya mwagiliaji, limebadilika na kuwa ukanda wa majaribio ya maendeleo ambako zaidi ya aina 10 za maua na zaidi ya ekari 1330 za miti ya matunda na miti shamba ya Kichina inalimwa. Kama moja ya maeneo ya uzalishaji wa maua ya lavender na safflower, Xinjiang pia inazalisha mawaridi pori ya ubora wa juu na maua ya marigold, na hii inatokana na hali joto maalum na ubora wa udongo ambavyo vinatoa mazingira ya kipekee ya kilimo na maua na mimea. Wakulima wameshuhudia ongezeko la kipato katika kaunti kame inayolimwa mawaridi mkoani Xinjiang kutokana na kupanuliwa hatua kwa hatua kwa mnyororo wa sekta ya maua. Kaunti ya Yutian iliyoko nchi ya kusini ya Taklamakan, jangwa kubwa nchini China, ina rasilimali ya kipekee ya mwanga na joto na kuifanya kufaa zaidi katika kilimo cha mawaridi. Katika eneo la shamba, karibu ekari 450 za mawaridi yamechanua na wafanyakazi wanashughulikia kuchuma maua makavu ya mawaridi. Kutokana na hali ya hewa kavu na ya joto, mawaridi makavu yanahitaji kupoozwa katika mahala ya baridi ili kuyatunza kabla ya kupelekwa katika kiwanda cha uchakataji ambako yatatumika kutengeneza bidhaa mbalimbali za mawaridi kama maji ya mawaridi, mafuta na jemu. Wakati sekta hiyo ikikua, maua yamekuwa kichocheo kikubwa cha juhudi za ufufukaji za vijijini katika miongo iliyopita na kuvutia wanakijiji zaidi kujiunga katika kazi hiyo. Kwa mujibu wa takwimu rasmi, mwaka 2022, eneo la kilimo cha mawaridi katika kata ya Hotan, kaunti ya Yutian, ilifikia ekari 3,700 na jumla ya tani 8,900 za mawaridi zilivunwa na kuingiza yuan karibu milioni 350. Wakati eneo la kulima mawaridi likiendelezwa, pia kiwanda cha huko kinachozunguka eneo hilo kimeendelezwa na kuvutia watalii kutoka sehemu mbalimbali za China. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri. Kwa.